Atakuwa ni nani ananiita? Na ana shida gani? Anawezaje kuniita kiurahisi hivyo? Ah, mambo mengine ni usumbufu tu. Mtu naona niko bizi zangu hapa, alafu naanza usumbufu. Kwa hiyo sekretari hajamwambia wewe ni nani na umewezaje kuja hapa? Hujui kwamba na kazi? Sekretari hajakwambia chochote. Mimi sio mtu wa kuja kama unavyofikiria wewe, unaniita na kuja kwa wakati. Nina shughuli nyingi za kufanya na niko busy zaidi kuliko maelezo. Ni vizuri unapopanga kuja kuonana na mimi, unatengeneza appointment, unaona na sekretari wangu anakupa utaratibu na kuja kuonana na mimi, sio kuja ghafla ghafla. Kwanza umenishtukiza. Unasemaje sasa? Na wewe ni nani?
Kaka, najua kwanza, samani, najua una mambo mengi sana, una shughuli nyingi sana, lakini samani kwa usumbufu. Hata mimi pia swala langu ni muhimu kweli, ila ni kwamba ushushe jaziba, shusha jaziba kwanza, ndio ujue ninaongea nini na ninamaanisha nini. Ni vyema mtu anapokuja kwako unamsikiliza kwanza. Kila mmoja wetu ana shughuli, hata kama mtu mwenye nafasi ya chini, hata kama ni mtu maskini, naye ana mambo mengi ya kufanya. Hata ule muda wa kulala ni muda bora kuliko muda wa kufanya kazi pia. Kwa hiyo sijaja kwa nia mbaya. Nadhani kwanza ungefurahi mimi kwa kupoteza muda wangu kwa ajili ya kuja kuonana na wewe, ila nikuombe samahani sana kwa yote yaliyotokea. Nisamehe sana ndugu yangu.
Nimesema jitambulishe, usipoteze muda wangu hapa. Na mambo mengi ya kufanya. Sijaja kusikiliza ngonjera wala mashairi hapa.
Sawa, pole kwa usumbufu. Mimi ni afisa wa polisi, nimekuja hapa na mazungumzo na wewe.
Amina, nakupa hongera zako, japo shughuli hii bado hatujaikamilisha. Lakini Amina, wewe ni mtu jasiri sana. Yaani una ujasiri sijapata kuuona. Najua kazi bado haijakamilika, lakini sio tu kwamba familia yako ndio itanufaika. Hapana, hata jamii inayotuzunguka, jamii inayokuzunguka wewe pia itanufaika. Amina, wewe ni mtu jasiri sana hakika. Yaani wewe ni jasiri sijapata kuona. Hongera zako Amina. Sijakuelewa unanipa hongera za nini? Nimefanya jambo gani la ujasiri? Au ni mafumbo? Mimi mbona sijakuelewa? Naomba basi unieleweshe tafadhali. Sawa, mimi nakupongeza kwa jambo moja tu. Kwa mara ya kwanza, kilio chako na sauti yako kwa mara ya kwanza imeanza kusikika kwenye vyombo vya sheria. Amina, ninayo furaha kusikia Recha yupo kwenye uchunguzi, anakaguliwa tena na askari anayesimamia hii kesi ni mtu shupavu, sijapata kuona. Hata mimi nilikuwa kwenye mikono yake, kanifanyia vitu vingi sana vibaya. Kuna kitu alinifanyia kitu cha unyama sana, siwezi kukisema, lakini nipo tayari kukisema kwenye jamii ili kuokoa jamii inayokuja hapa tena. Amina, Amina, wewe ni jasiri sana, hakika utaokoa watu wengi sana wanaokuja kwenye hiki chuo. Ah, usijali, inabidi tusimame sisi kama wanawake, tupinge unyanyasaji wa kijinsia. Ni wanawake wengi sana wanafanyia mambo kama haya, lakini wanaamua kukaa kimya. Lakini sisi hatuwezi tukakaa kimya, inabidi tusimame, tushikamane. Hakika wanawake tukiamua tunaweza.
Sasa kaka, unainuka unaenda wapi sasa? Unaenda wapi kaka Rajabu? Haujasema chochote. Unamaanisha nini sasa? Urafiki wetu ndio umekufa au ndo nini? Maana unainuka bila kusema chochote. Haujasema hata umenisamehe. Ni kweli umenipiga, umeniambia maneno makali. Ninastahili yote hayo kwa kweli. Ninakiri kabisa kweli nastahili yote hayo. Hata kama ungeweza ungenipiga bakora, kwa sababu nilikuzunguka nikafanya yote hayo bila kukushirikisha.
Lakini sikufanya kwa nia mbaya. Lengo lilikuwa ni kwamba tunufaike wote. Sema ni vile ambavyo sikukujulisha tu kaka. Lakini unainuka unaenda. Sasa unaenda wapi? Unamaanisha nini kaka? Kaka Rajabu, naomba useme neno. Ongea kitu kaka.
Kwa sasa nahisi kichwa changu kinawaka moto. Tena kinawaka moto kweli kweli. Kila mmoja naona anayenizunguka ni msaliti tu. Simwamini yoyote. Simwamini yoyote kabisa kwa sasa. Siamini kwa yale yote niliyofanya kwako. Leo unanilipa haya. Tamaa zako ndo zimesababisha yote haya. Ile pesa kama ingeingia kwenye akaunti yangu, ingekuwa salama mpaka sasa. Lakini uliwaza ile milioni 20 ulioniibia, ulionilaghai, ingeingia kwenye akaunti yangu ningekuhoji. Ningekuhoji hii ni ya nini? Ukaamua kupitishia kwa kibwana. Angalia aliyotokea. Kilichotuponza hapa ni tamaa zako tu na kutokuwa mwaminifu kwangu. Kwa sasa siwezi kusema chochote kuhusu urafiki wetu. Niache niende nyumbani kwanza, nikalale nipumzishe ubongo wangu.
Mwanangu, karibu sana, jisikie upo nyumbani. Asante sana mama, najisikia kweli nipo nyumbani. Asanteni kwa ukarimu wenu. Mwanangu, niambie, ulikuwa unasemaje? Mama, mimi naweza nikasema kwamba ni rafiki yake na Azam. Nimepiga simu yake sijampata. Kuna kazi ambayo ilikuwa inatakiwa tufanye, ni ya muhimu sana. Nimeenda kazini kwake sikumuona. Sasa nilivyokuwa nakuja njiani, nikaona tu nipite hapa nyumbani, maana kwangu ni mbele kidogo. Nikaona nipite nimwangalie. Sasa huenda labda nimemkuta au sijamkuta, maana hata simuoni mama. Lakini mimi nina kampuni yangu, sasa ina share na kampuni yao. Kuna kazi ya muhimu sana inatakiwa Azam. Mimi na Azam tuifanye mama. Ndio maana nilikuwa namtafuta Azam. Aha, pole sana kwa usumbufu. Lakini mida ya Azam ndiyo hii. Yaani ndani ya dakika 5 nadhani atakuwa ashafika. Ndio mida yake. Kwa mwanangu, naomba uvumilie kidogo tu. Azam atakuwa ameshafika. Msubirie tu.
Habari za siku nyingi mama. Imekuwa muda sasa tujaonana. Halafu bahati mbaya hatukubadilishana hata namba za simu. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana hata kusema kwamba nikupigie simu au wewe nipigie simu. Ila madam tumekutana tukiwa wazima wa afya, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Hivyo unajua afya ndio kila kitu.
Ni kweli kabisa. Afya ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Unajua hakuna heshima inayozidi uhai. Yaani ukiwa mzima, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Maana hata kama unaumwa lakini muhimu unapumua, unaishi, inatosha kabisa jamani. Mambo mengine ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu.
Kweli kabisa, ni jambo kubwa sana, tena sana. Maana ukitaka kuiangalia neema ulionayo, kama unaiona ni ya kawaida, basi tembelea tu kwenye mahospitali au uende makaburini. Utaona watu wanaokufa, watu waliohoi bin taabani. Basi ndio utatambua kwamba hata kama sina pesa, kumbe Mwenyezi Mungu amenipa nafasi kubwa sana ya kuishi. Jamani, tuna kila sababu ya kumshukuru kwa kweli yeye aliye juu.
Ni kweli kabisa. Haya niambie, kuna mapya gani tena huko?
Bwana mama, mimi nimekuja. Nina shida moja. Naweza nikasema ni shida tu, lakini ni maongezi ya kawaida. Jambo langu linahusu kuna kitu ambacho kiko upande wa mume wako ambaye naweza nikasema mimi ni baba yangu, pia ni mfanyakazi mwenzangu na ni mkurugenzi mwenzangu pia kwenye kampuni ya bosi wetu. Unajua mimi kuna mdogo wangu anaitwa Azam, anafanya kazi pale ofisini kwa mkurugenzi ambaye ni mzee Labani mume wako.
Sasa yule kijana ilitokea changamoto ya hapa na pale ambao amekuja kunifika asubuhi ya leo akaniambia, nikaona kwamba haitokuwa busara kama mimi nikaenda kumwambia yule mzee. Nikasema kwamba bora nipitie kwako, wewe utatafuta namna ya kumwambia ili aweze kujirekebisha, kwani anavyofanya sio vizuri kabisa, na watu huwa hatuendi hivyo kwa kweli mama.
Kafanya vitu gani tena? Hebu niambie, niambie kila kitu bila kuficha kitu hata kimoja mwanangu.
Usijali mwanangu, kila kitu kitakuwa sawa tu. Hamna linaloshindikana chini ya jua. Madam babako mimi nipo, nitakupigania, nitahakikisha unapata kile unachokipenda. Ndio maana mimi kuwepo hapa, wala usihofie, kwani mama yako yeye anatangulizaga sana mambo mara ya utu, mara vitu gani gani, haki za watu, vitu ambavyo hata havieleweki eleweki tu. Wewe achana naye, wala asikupe presha kabisa. Ndio maana mimi kuwepo.
Ni kweli baba, hata mimi na furaha sana kuona unanipigania maisha yangu baba yangu. Unajua baba, kwa sasa sioni umuhimu kabisa wa kumshirikisha mama. Maana mama, yaani ukimwambia kitu, anakuja kiubabe ubabe tu. Sijui anafikiri kuna mapigano, yaani anahisi kupigana tu muda wote. Yule hata huwa hana ushauri mzuri. Babangu, hakika we ni kila kitu kwenye maisha yangu. Baba, we ndio nguzo yangu. Sihitaji nguzo nyingine baba. Baba, nakupenda sana, nakupenda. Tuachane na mama kabisa, mama hana ushauri mzuri. Kwa hiyo Azam, ndo kusema unataka kwenda nyumbani bila hata kuniaga kweli? Je, kama mimi nilikuwa nimekusubiri twende wote? Azam.
Mawazo yalikuwa mbali tu, naomba unisamehe, ila nadhani sikuona kama kuna kazi sana ambayo lazima niwasiliane na wewe, ndio maana, kwa sababu naona karibia kila kitu nimekifanya, nimekimaliza, japo kwa kuwa kuna msongo wa kazi za hapa na pale, ila nilivyozimaliza nikaona kama hakuna kitu ambacho cha kunifanya ni kutafute kila wakati nikwambie chochote. Nadhani nahitaji kwenda nyumbani. Sikujua kama na unahitaji kwenda nyumbani kwa sasa. Mara nyingi unakuwa mtu wa mwisho kutoka hapa ofisini, ndio maana sijakwambia chochote.
Basi Azam, twende wote. Mimi nimependa twende wote. Au haupendi tuondoke pamoja? Azam, twende basi.
Hapana Tereza, nitakudanganya kwa sababu unajua leo nimekuja na kakaangu, lakini kwa sasa nimebadilisha utaratibu kabisa baada ya kakaangu kuwa amenunua gari. Mara nyingi tunakuja kwenye gari na kurudi pia. Sasa brother, bora kama angekuwa karibu, kuna sehemu amepita na maongezi na mama fulani hivi, mimi mwenyewe naenda kumpitia ili tuende nyumbani. Kwa hiyo ukisema tuongozane, wewe unapita njia nyingine na mimi napita njia nyingine, lakini bado hata hivyo mitaa yetu iko tofauti tunayoishi. Wewe unaishi Kariakoo, mimi naishi Mbezi Kona. Kwa hiyo ni ngumu sana kusema kwamba tutaongozana pamoja. Samahani.
Kwa hiyo umeona mimi sina hadhi ya kuongozana na huyo kakako kwenye gari moja. Mbali na hapo, umeona shape langu ni baya, nitakuaibisha, nina sura mbaya. Ndio maana hautaki tuongozane wote. Azam, niambie, mimi sina hadhi ya kuongozana na wewe? Aya, hata hilo gari la kakaako, mi kwani siwezi kupanda mle? Azam, kwani mimi na kasoro gani? Kweli mimi ni mbaya kiasi hicho? Hata kuongozana na wewe tu? Hata nafasi ya kuongozana na wewe niikose? Azam, kweli? Mbona mimi sijawahi kufanyia hivyo Azam? Ndio unaamua kuniambia maneno makali kiasi hicho? Azam, kana kwamba haunijui mimi.
Tereza, uko sawa kweli? Mbona sielewi unamaanisha nini? Maana sijaongea yote hayo. Nilikwambia tu kama utaratibu wangu wa mimi kwenda nyumbani, mara zote huwa hatuongozani. Ndio maana leo nimekataa kwa sababu mambo pia ni mengi. Nenda na kakaangu, tutaendaje sasa wakati njia zetu ziko tofauti? Oh, samahani, sikuyajua hayo. Sijajua kama nimekukwaza. Lakini sijamaanisha kwamba wewe hauna hadhi ya kutembea na mimi njiani, hapana. Sijamaanisha kwamba wewe hauna hadhi ya kupanda kwenye gari la kakangu, hapana. Gari lenyewe ni la kawaida tu Tereza, wala usijisikie vibaya. Nisamehe kama nimekukwaza, lakini bila shaka najua utakuwa umeninukuu tofauti. Sijasema hayo, sijamaanisha hivyo.
Samahani sana Tereza. Basi kama hutojali, twende tutembee basi njia moja, ili nikifika pale mbele kila mtu apite njia yake basi, ili usijisikie vibaya, lakini sikuwa na haja hiyo ya kusema hayo uliyosema wewe.
Kumbe ndo umekuja kujificha kwenye hili kasri. Nimeelewa sasa. Nimeelewa kinachokufanya ung'ang'ania hapa ni nini. Kwa sababu kuna kanyumba ka kifahari. Kwa sababu ya haka kakasri ndo kanakupa jeuri, na utu tufenicha tulitomo huku ndani, na utu tugali tutopakiwa hapo nje getini. Na unapuuza amri ya wazee wa kanisa, unalidharau kanisa, unamdharau mchungaji na baba mchungaji. Hapana, haiwezekani. Nasema hivi, siwezi kukubali ukaolewa hapa ambapo hatujaridhia sisi, ambapo hatujaridhika kabisa kama kanisa. Naomba turudi nyumbani mara moja. Tena nasema kauli ya mwisho, sitaki hata kutumia nguvu. Kama mimi ni babako niliyekuzaa, tena babako kweli wa damu, naomba tuongozane uende nyumbani. Tena sitaki kukuona unakuja huku, na sihitaji kuiona hata hiyo sura ya huyo mchumba wako. Na ni mjinga tu. Mchumba gani huyo?
Baba, mbona mimi nikikuheshimu wewe hautaki kuniheshimu? Au kwa sababu mimi ni mwanao? Kwa sababu wewe mimi kwako ni mtoto? Ndiyo maana hautaki kuniheshimu baba. Maisha huwa hayaendi hivyo. Babangu, nikwambie kitu. Wewe ni mzazi wangu, ni sawa ulinizaa, lakini huwezi ukanipangia maisha, nani niishi naye. Mimi ni mtu mzima sasa baba. Ninajua kipi kizuri, kipi kibaya. Wewe si babu unahisi tu Joe ameathirika. Lakini hata kama leo angekuwa ameathirika Joe, ningeolewa naye, nimempenda mwenyewe. Nampenda sana Joe baba kuliko kitu chochote kile. Hata kama mseme vipi, Joe lazima mimi niolewe naye. Babangu huwezi ukanipangia maisha. Wewe nani aliyekupangia maisha? Usitake baba tufike mbali. Nasikia kwanza ulimtorosha tu mama. Ah, nani aliyekuingilia maisha yako? Niache na maisha.
Usinieleze mimi mambo ya kipumbavu hayo, mshenzi wewe. Unaanzaje wewe kunikolomea mimi? Nakuuliza unaanzaje? Wewe kama nani? Wewe ni mtoto tu na utabaki kuwa mtoto. Nasema hivi, natoa amri ya mwisho. Sitaki kuona sura yako hapa tena. Sitaki kukuona unaweka mguu hapa. Sitaki kusikia hizo porojo porojo za mchumba wako na kuanza kuniletea ngonjera na mashairi yasiyokuwa na maana. Nimesema ongoza njia uende nyumbani. Sitaki kusikia chochote kile. Mimi ndo baba, final say. Nimesema hivi, sitaki kukuona hapa. Nenda nyumbani mara moja.
Mama, sasa itakuwaje? Namwona kama baba amekuja amepaniki sana. Kwanza hajataka nimsalimie. Amefika hapa nimempa salamu, akanisonya. Ni kwamba hataki hata kuniona. Anasema ati ataniitia maaskari waweze kunikamata kwa kosa la kumlaghai binti yake na kutaka kumpa magonjwa kwa lazima. Nimemwambia baba, hapana, mimi siko hivyo. Ni vile sisi tunapendana kwa dhati na niko tayari kufanya chochote kile. Lakini nashangaa baba ana paniki, na kama unavyoona ako anamfokea Jessica wangu. Unadhani hapa tunawezaje ishi? Hapa nadhani hatuwezi kupata ndoa hapa, wala hatuwezi kupata ndoa yenye utulivu. Nadhani itafikia muda tuweze msikiliza yeye ako anasema nini. Mama, mimi niko na hofu sana.
Mwanangu, hiyo hofu ulionayo naomba iondoe kabisa kwenye akili yako. Hivi unajua maisha ni mapambano? Mwanangu, maisha ni mapambano. Unavyosikia maisha ni mapambano mwanangu. Hakuna siku itakayotokea mtaambiwa enyi wananchi, chukueni bunduki mpambanie ndoa zenu. Enyi wanaume, chukueni bunduki mpambanie wake zenu. Haitatokea. Bunduki mwanangu, ndio hayo maisha sasa. Baba yako anasikiliza sana mama mchungaji na baba mchungaji na mzee wa kanisa. Amesahau kabisa huyu anayemsikiliza na mtoto aliyeshindikana. Mtoto wake Mele, hakuna mtu asiyemjua kwa tabia zake mbovu. Lakini baba yenu ndo ameng'ang'ana na huyo, utafikiri ndo Mungu. Yaani anataka amsikize kwa kila kitu. Mwanangu, mimi nimewabariki. Kwa hiyo mwanangu, mimi nakuomba muishi na Jessica vizuri, mpende mke wako, na mimi nakupenda sana.
Puuza maneno ya baba yenu, achana naye kabisa. Yaani mkitaka muishi vizuri, akiongea chochote msimjibu. Mwangalieni tu kama nyumba ya jirani inaungua. Hakika watoto wangu mtaishi maisha mazuri. Mimi mama yenu nimewabariki. Sitaki tu muumie roho, na ili msiumie mwanangu. Puuzeni maneno yote anaongea baba yenu. Umenielewa baba? Lakini mwanangu anakupenda sana jamani. Yaani Jessica kafa kaoza kwako. Mwanangu, mpende sana mwanangu.
Ni kweli mama, umesema maneno mazito sana. Haitotokea siku wanaume tukaambiwa tushike bunduki tukapambania wake zetu au ndoa zetu. Ni kweli haya ndio mapambano menyewe. Sasa mama, na mimi lengo langu ni moja. Kwa kuwa wewe uko pamoja na mimi, nashukuru sana na kuona unatunga mkono sisi watoto wako. Basi mama, nitapambana kwa lolote litakalojitokeza mbele. Sintokata tamaa hata siku moja. Sintomwacha Jessica aende. Siko tayari kumwachia aende zake. Niko nampenda sana, lakini nakupenda pia wewe kwa sababu uko natupenda sisi pia. Asante sana mama, Mungu akubariki sana.
Usijali mwanangu, ni wajibu wangu kabisa kupambania maisha yenu. Mwanangu, hili ni dogo sana, na ili muweze kuona hili ni dogo, mupuuze maneno yote ya baba yenu. Lakini mkitaka kuona hili ni kubwa kuliko, mmoja wenu ayachukue maneno ya huyo baba ayaweke kichwani, hakika litakuwa kubwa mno na hamtaelewana. Mwanangu, mimi nawatakia maisha mazuri ya upendo, mnipatie kaijukuu. Hakika mimi nawapenda sana jamani.
Mheshimiwa, samani sana, nilikuwa sijui. Samani, karibu sana ndugu yangu. Jisikie amani. Karibu kitu tuketi. Karibu, karibu sana. Ungependa nikuletee kinywaji gani?
Najua huo ukaribisho sio kwa sababu mimi eti ni ndugu yako, labda ni Mwafrika mwenzako au mwanadamu mwenzako. Hapana, ni kwa sababu umegundua kwamba mimi ni afisa wa jeshi la polisi. Kwa hiyo unahofia tu mambo madogo madogo unayoyafanya, ndio maana unaamua kunikaribisha. Lakini nikwambie, nikukumbushe pia, jifunze kumwamini mtu, jifunze kumheshimu mtu, awe na cheo asiwe na cheo. Usije ukamheshimu mtu kwa sababu ya cheo chake, ukijua kwamba kupitia cheo chake utanufaika pia. Hapana. Hata siku ukifa, watakaokuzika ni wale watu wenye daraja la chini kabisa, maana matajiri watakuwa wako pembeni tu wakichati na simu zao. Hawezi wakachimba kaburi lako, hawezi wakakaa kwenye vumbi hata siku moja. Jifunze kuishi na watu. Najua unaniheshimu kwa sababu ya hiki cheo nilichokutajia. Tuachane na hayo, nina mazungumzo na wewe. Nahitaji tuongozane twende kituo cha polisi. Tunaenda kuzungumza machache, lakini utarudi baadaye, baada ya masaa 2.
Mheshimiwa.
Ni amri, sio ombi. Naomba utangulie twende. Nina kibali cha kwenda kufanya mahojiano na wewe.
Mume wangu, kumbuka huyo ni baba yako, ni baba yako mzazi kabisa. Usiseme hivyo mume wangu, umefika mbali sana. We msubiria afike, umsikilize, huenda amejirudi, ameamua kubadilika. Anaweza kawa amebadilika mume wangu, tukaishi naye tu hapa vizuri. Sasa unahisi labda anaweza akafika akakuomba kitu kingine? Hawezi. Mi najua atakuwa amepata funzo kubwa sana huyo baba yako. Na ukumbuke mume wangu, mzazi hakosei kwa mtoto. Mume wangu, naomba kwanza ushushe moyo mume wangu. Shusha hiyo munkari ulionayo. Msubiri afike, umsikilize. Afu ujue unafanya nini mume wangu. Hauwezi ukajua atakuja na hali gani. Huenda akaja ni mtu aliyebadilika. Nakuomba lakini mume wangu, nisamehe kama nimekukwaza.
Sofia, ni kweli unachokisema kwamba ni mzazi wangu. Hata mimi sijakataa kwamba ni mzazi wangu, lakini nachohofia ni yeye kwanza kuniendesha mimi na kumsumbua mama yangu. Sasa najiuliza, nitampa mali hadi lini? Atauza sasa vitu vyote, maana kwanza umri wake yule hawezi kufanya biashara yoyote ile, na sio umri tu, uwezo wake baba wa kufikiri kuhusu biashara uko chini sana.
Nahofia sana kwamba hata kama nikimpa mtaji akiomba pesa atazimaliza tu. Hata kama nikisema nimpe pesa atazimaliza tu. Lakini na mimi sio tajiri sana wa kusema mimi ni tajiri kwa ajili ya kuchezea pesa. Ndiyo maana nataka akija nimwambie akae mbali na mimi. Najua madhara yake Sofia. Sofia tafadhali.
Unajua Kazora mme wangu, mimi sio kwamba nafurahia haya mambo. Hapana mme wangu. Mimi kwa ushauri wangu, atakapokuja, we msikilize kama alivyokuja. Lakini akikosea, una nafasi ya kumshauri. Mume wangu, mimi naomba ongee naye vizuri. Ikiwezekana, kama ni masuala ya kula, kulala, tutaishi naye hapa. Sijui pesa ndogo ndogo za matumizi, hizo ni wajibu wako mume wangu kumpa. Kumbuka, akiwa na maisha magumu huko mtaani, ukamwachanisha baba yako, yaani ukamwacha bila kumjali baba yako, utapata dhambi wewe na mimi pia nitapata dhambi. Na ndio maana mimi nikaipo pembeni yako. Utakaposahau mume wangu nikukumbushe. Na mimi sitaki kupata hiyo dhambi mume wangu, na ndio maana nimeamua kukukumbusha kipenzi.
Jamani, mimi mpaka kichwa kinaniuma. Najiuliza nitajigawaje, huku kazi, huku wazazi. Yani ni changamoto tupu jamani. Nitaweza kweli kuyabeba yote haya? Sawa mke wangu, asante kwa kunishauri, lakini niko vibaya sana kimawazo.
Kwa hiyo we Queen, tangu nimegonga ulikuwa hunisikii kweli? Yaani nimegonga hadi vidole vyangu vimeuma. Yaani sasa hivi una kiburi sana. Kisa ako kandoa ndoa kenu ako kamkeka. Je, mngefunga ndoa ya magari? Mngefunga ndoa ukumbini, watu wakajaa, magari, mbanano, yaani mambo mengi. Si ungenitemea hata mate kabisa wewe. Jamani. Sijawahi kuona mtoto mpumbavu kama wewe. Yaani hata hujui thamani ya mama. Hivi unajua kweli thamani ya mama wewe Queen wewe? Yaani watoto wengine sijui mnatafutaga laana, mimi hata sielewi. Queen. Queen.
Mama jamani, samahani, sikujua, nilikuwa namwandalia mume wangu maji ya kuoga. Amekuja akiwa hataki maji ya baridi. Sasa nilikuwa jikoni huko, na jikoni mama ni mbali na hapa. Nilikuwa namchemshia maji. Hadi yeye mwenyewe akasema nenda ukafungue mlango, kuna mtu nahisi anagonga. Ndio mamangu nikaja kufungua. Sikujua mama. Usinizanie vibaya, naomba unisamee mamangu.
Nilikuwa niko jikoni namwandalia maji mume wangu ya kuoga. Huyo naye ni mme. Ukiambia leta mwanaume unaleta huyo. Mwanaume mwenyewe mweusi ti. Eti mwanaume mume wangu.
Sasa mama hapo unakosea. Unakosea sana mama. Hata kama mume wangu ni mweusi, ni mume wangu tayari na nampenda hivyo hivyo alivyo. Sasa inakuwaje mama uanze kumkosoa kipenzi changu mimi? Kwa hiyo mama unahisi labda mimi ni nani? Au mimi na uzuri kiasi gani? Unadanganya na hizi makeup za harusi mama? Mbona mimi ni mtu wa kawaida tu? Mama, nakuomba sana, usimvunjie mume wangu heshima tena mbele yangu. Nampenda, nimempenda hivyo hivyo na weusi wake. Haya mama, karibu ndani.
Usinikaribishe kwa masimango mimi. Yaani unanisimanga ndio unanikaribisha. Muone. Nikipenda naingia, nisipopenda narudi huko huko nilikotoka. Usifikirie na shida sana. Muone, eti naye kavaa ushungi. Yaani ndoa hizi zinakuja na maajabu yake.
Ni kweli kabisa na kwa sasa maisha yangu hayana mwelekeo. Siwezi kukudanganya hata kidogo. Maanake nikikudanganya wewe sasa nitakosa kunishika mkono nikikwama. Nikiamua kukuambia ukweli, jua namaanisha kwamba mambo yangu hayako sawa. Lakini kama nilivyokusimulia kwamba nilikuwa na pesa nyingi tu,
Zikatokea changamoto, akaunti yangu ikiwa imefungwa na milioni 300 kama na 80. Pesa zote hizo ndo nilikuwa nimejiandaa kuja kukuambia kuwa nimepata zile pesa ambazo nilikuahidi naenda kutafuta ili nije kukuoa wewe. Na hata wewe tulikubaliana kwamba wewe ukatafute pesa na mimi nikatafute pesa pia. Yeyote atakayebahatika kupata pesa amjulishe mwenzake ili tuweze kuishi. Ana, kwa sasa wewe una unafuu, unapata sehemu pa kulala. Mimi mwenzako niko juu ya mawe. Nisaidie.
Sasa unaonaje ukaenda kuongea na watu wa benki, wakakufungulia akaunti yako, ukaja hapa na pesa? Unajua mimi siwezi kukuamini kwa maneno matupu. Nataka nione pesa Katunzi, nataka nione kwa macho yangu mawili una pesa mkononi, ndio nitakuamini. Pesa nilionao mimi, ni kweli na pesa, lakini pesa nilionao mimi inanitosha mimi na matumizi yangu basi, na wala sio kwa ajili ya mtu mwingine. Katunzi, ni kuamini na ili tuwe wote kwa pamoja. Nataka nione pesa zako ziko mkononi basi. Haiwezekani benki wa kufungia akaunti yako, akaunti ni ya kwako, jina la kwako, yani kila kitu ulitumia cha kwako, pesa za kwako, halafu waendelee tu kuifungia akaunti yako kwa lipi hasa? Kwa lipi? Kama kila kitu ni cha kwako, kwa nini akaunti yako ifungwe? Na waliofungiwa akaunti waga,
Unajua huwa kuna matatizo fulani ya kibenki huwa yakijitokeza ndo inakuwa hivyo. Ndivyo walivyoniambia.
wewe inaonekana hizo pesa umetapeli sehemu, au kama sio hivyo basi ulikuwa unaishi kwa mtu, umefukuzwa na uliiba hizo pesa, na ndiyo maana pesa zikafungiwa. Haiwezekani umetafuta pesa zote hizo, pesa nyingi kiasi hicho, hauna hata chumba, hauna hata nguo za kubadilisha. Ni kitu ambacho Katunzi hakiwezekani. Usinidanganye kabisa. Hizo pesa zilikuwa za wizi na ndiyo maana imefungwa akaunti yako. Katunzi, mimi sio mtoto mdogo, na kama unadhani unaweza ukanidanganya mimi, ukanishawishi kwa kunidanganya, hapo umegonga mwamba. Mimi betri yangu bado mpya, inachaji vizuri kabisa, huwezi ukanidanganya hata siku moja. Lakini nikwambie kitu, kama unataka mimi nikusaidie, nijue nitafanya nini, niambie tu kweli. Usinidanganye Katunzi, mimi sio mtoto mdogo na betri yangu inachaji.
Basi Ana, nakuomba, naomba nikusimulie sasa. Nikusimulie tu kweli kwa kweli. Sina namna, ila tambua zile pesa ni za kwangu. Kwa sababu umehitaji nikwambie ilikuwaje na nimezipataje na kwa nini niko hapa. Naomba nikusimulie tu Ana wangu. Ni kwa sababu nakupenda na kukuheshimu. Hakuna mwingine ninayempenda na kumheshimu kama wewe Ana. Nitazunguka kote, lakini makazi yangu ni hapa. Nitafanya yote nayoyafanya, lakini kituo changu ni Ana. Niko tayari kusema ukweli. Niko tayari kufanya chochote kile ili niwe na wewe Ana. Ana wangu, basi wacha nikuambie kipenzi.
Ndiyo Aziza. Karibu sana. Bila shaka utakuwa una jambo la kuteta na mimi.
Ni kweli kabisa mwanasheria, jambo langu ni lile lile baada ya kuwa mmenishauri mwanzo, na kina Juliet pia walinishauri sana. Unajua mwanzo niliogopa kwa sababu Katunzi alikuwa na nafasi kubwa sana kwa dada Diana. Lakini kwa sasa Katunzi hana kitu, nilikuwa nahofia anaweza akafanya kitu chochote kile kwenye maisha yangu, kwa sababu Katunzi alikuwa yupo vizuri. Lakini kwa sasa nimeamua tena niamue kumfungulia tu mashtaka. Nataka niende mahakamani. Siwezi kumwangalia tu Katunzi anadunda mtaani, anatesa kwa raha zake. Yaani anakula bata mtaani na huku mimi nimejaa aibu tele, hakuna hata mtu anayenisemesha. Yaani hakuna hata mwanaume anayeniangalia, kwa kuwa watu walisikia nilibakwa. Mwanasheria, inaniuma sana kuona yeye anatesa kwa zamu, halafu mimi nakaa na aibu tu. Yaani sipati hata mtu wa kunisemesha. Nataka tu nimfungulie mashtaka.
Hamna shida. Hata mwanzo nilikushauri kwamba Katunzi aweza akakufanya chochote kile, ndio maana sheria zipo.
Sheria zipo kwa ajili ya watu kama hawa. Hata kama angekutishia maisha na lenyewe tungeliunganisha likawa kosa jingine pia. Madamu mama wewe mwenyewe kuja kufungua mashtaka kwa ajili ya Katunzi, hamna shida, mimi nipo, nitakusaidia. Ngoja nikupe taratibu, kama utaweza tutaanza. Tutaanza kufungua shtaka, tutaenda tukasajili kesi yetu mahakamani.